Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000.
Ni hicho, na sisi tulionyesha kwa vitendo. Ni chama pekee ambacho kilitoa chama chake kwa nafasi ya urais, hatukusimamisha mtu, tukasema kwa mtu anayefanya jambo zuri aendelee, na ndo tunachokisimamia hadi sasa hivi. Ile miradi ambayo ilianzishwa bado haijakamilika. Miradi tuliyopigia kelele kote sehemu zote bado haijakamilika. Leo tunakujaje tunaanzisha swala la katiba? Kwa hiyo hiyo kitu hakipo kabisa, na tunaomba wakitolee ufafanuzi kwa wananchi, na wao wasitumie wananchi vibaya. Huyo John Pambalo tunasikia kesho kutwa anaenda kukutana, sijui wana kongamano la vijana, sijui wanataka sijui kwamba wanaita Katiba Day. Tunataka wamalize hiyo kazi yao, na sisi tutakuja kuwajibu kwamba tuwaambie sasa sisi kwa sababu ni vijana, tuwaambie ajenda yetu ya vijana ya kitaifa ni ipi. Hatuwezi tukapelekeshwa. Leo amekuja mwenyekiti wako wa taifa na kuja na ajenda fulani ya katiba, huwezi kujua na maslahi gani. Leo vijana unaenda kuoni, tuna vijana wangapi hapo mtaani hawana ajira? Kwa nini tusiende tukapendekeza mapendekezo serikalini? Jamani, tunaomba kwa hawa vijana itengwe mfumo fulani kwenye halmashauri hivi na hivi, tuwaokoe vijana wetu. Tuna wangapi wajasiriamali wanafanya biashara bado kuna mazingira mengine hayajakaa vizuri? Kwa nini tusishauri? Upinzani sio kwa maana hapo, sio kusifia, hapo ni kushauri kwamba hapa mmekosea jamani, hivi mnavyoenda utaratibu hatuendi, tuende hivi. Hiyo ndo unaenda unajali matatizo ya wananchi. Mimi nakaa mtaani kwangu, sijawahi kusikia neno linaitwa katiba. Yaani sijawahi kukutana na neno katiba toka nakuja. Yaani mwananchi analilia katiba, sijawahi kusikia. Ni ajenda naisikia CHADEMA, lakini wao wanasema ni wananchi wamewatuma. Kwa hiyo wasitumie wananchi kwenye jambo baya. Jambo lingine nilishawasisitiza mara nyingi sana. Sasa hivi tunaangalia vyama vyenye uwakilishi bungeni, wabunge sawa, wao wana uwakilishi ambao wabunge wao wanaita ni wale wa viti maalum wapo kule, lakini mbunge wa kuchaguliwa wa CHADEMA ni mmoja. Kwa mujibu wa katiba ya Tanzania inasema kabisa, ili uunde kambi rasmi ya upinzani bungeni ni lazima uwe una idadi fulani ya wabunge wa kuchaguliwa, ndio unaweza kuwa na kambi rasmi ya upinzani bungeni ambayo ina uwezo ikawa inaleta bajeti kivuli kwa ajili ya kuichallenge serikali itekeleze vitu fulani. Lakini hicho kitu hakipo. Kwa hiyo wao sasa hivi ile mandate ya kusema kwamba wao ni chama kikuu cha upinzani sidhani wanaitoa wapi. Sasa hivi vyama vyote viko sawa. Kinachotokea sasa hivi kama tulianguka, tuone tunaamka vipi, wanaenda kudili vipi na matatizo ya wananchi ili waweze kupata nini? Huo nini wa kuita huo chama kikuu cha upinzani. Kwa sasa hivi hakipo, tutajidanganya tu. Kwa hiyo chama chochote na si vyama vingine, viko vyama karibia 19 Tanzania. Naomba tusikae mkaa mnaangalia CHADEMA wanaongea jambo fulani hivi na hivi, tunakaa tu kimya. Hivi kweli vyama vingine hatuna ajenda za kitaifa? Ni kweli hii chama wamekuja nataka katiba, basi na sisi tukaja leo tunataka jambo fulani jambo fulani, nchi haitaenda hivyo. Kwa hiyo nilikuwa naomba uhuru pia, tumekuwa kila siku tukisisitiza hii katiba yetu ni nzuri bado, pia ina vipengele vizuri sana, inakwambia dai uhuru wako, lakini pia usiingilie uhuru wa mtu mwingine. Wao wanataka kwamba jambo fulani liende, lakini pia kwa upande mwingine wewe sheria unaibalance vipi? Huyu mtu mlienda kushindana, mwenzako amekushinda bahati nzuri. Kwa hiyo wananchi na maana wameelewa kile kitu, walichokielewa kile kitu anaanza kutekeleza, hajamaliza kutekeleza unaleta jambo lingine. Sasa nini maana ya uchaguzi? Tusiweke kupoteza hela nyingi za uchaguzi kama kila muda ni uchaguzi, muda wote ni kampeni. Chama kama hakina ajenda ya kitaifa, hakina sehemu ya kukosoa kwa kusema tufanye hivi, wakae kimya tu, kuna ajenda nyingi. Kwa hiyo mimi ninachoona hilo jambo la katiba tutaendelea kuliongelea, na sisi tunasubiri hao Bavicha wamalize hiyo Julai yao moja, tuone hiyo nani Katiba Day, tutakuja kuambia ajenda ya kitaifa ni ipi. Jambo lingine la msingi ambalo ni kubwa sana nilikuwa naomba kulisisitiza kwenu ndugu waandishi wa habari ni jambo moja. Tunajua serikali yetu inajitahidi sana kwenye kutafuta kukusanya mapato ya kuweza kuhudumia wananchi wake, lakini pia tumeona rais wetu amekuwa akisisitiza sana njia za amani zitumike, yani kwa maana kufuata taratibu za sheria kwenye ukusanyaji wa mapato. Tulikuwa tunaomba pia, tunahimiza sana serikali. Tunajua wananchi sasa hivi wana vipaumbele vyao vingi sana. Tukiangalia maeneo, kwa mfano mimi binafsi, mimi natoka mkoa wa Dodoma. Ukiangalia wananchi wa mkoa wa Dodoma, zao lao wengi ni alizeti. Wengi ndio biashara yao kubwa sana, kwa ndo eneo lao ambao wanaweza wakafanya wakazalisha. Sasa serikali tulikuwa tunaiomba kwenye mambo ya wananchi kama hayo hapo hivyo, tukaweza kuweka utaratibu. Kwa mfano sasa hivi nchi hii hapa kila mkoa tunajua una uoto wa zao fulani, basi tuweke utaratibu kwenye nchi kwenye mkoa fulani wanalima zao fulani, basi tutengeneze mazingira. Kama kuna wakulima eneo lile, tujaribu kutafuta pembejeo tuwakopeshe. Maanake tuna benki ya kilimo sasa hivi nadhani inafanya kazi bado, wakakopeshe wale wakulima, lakini pia wakaweze kutafutiwa masoko na wakaweza kuuza ili wakaweza kujikimu kimaisha. Lakini pia tunaiomba serikali inapokuwa inaendelea kuendelea mchakato wa maendeleo mengine, tuangalie kwenye masuala ya vijana. Vijana ni kundi kubwa sana. Sasa hivi ni 60% karibia ni vijana taifa.
Na tukiangalia vijana wanakuwa na mambo mengi sana. Kwa bahati mbaya sana, mwaka jana wakati nagombea ubunge jimbo la Kibamba, wakati unatafuta wasaidizi wa kwenda kusimamia vituo vya kupiga kura, walikuja vijana pale, maelfu ya vijana walikuwa wanatafuta nafasi chache tu kama 100 hivi za kwenda kusimamia baadhi ya sehemu. Wale vijana leo hii uchaguzi umeisha, hatujui wale vijana wameenda wapi. Hivi kwa nini serikali tusiweke utaratibu tukaona wale vijana walikokuwa wameendelea? Tuangalie vijana wamesoma fani gani kule kwenye maeneo yetu, kuna wakurugenzi, kuna wakuu wa wilaya, tuangalie kwenye wale vijana, tuangalie hili kundi wamesoma kitu gani, hicho wamesoma kitu gani. Basi kila eneo linaokuwa linahusika, kama ni Ubungo, kama ni Dodoma, kama ni Arusha, tuangalie kutokana na nature ile eneo, wa viongozi wa maeneo husika wakaleta mapendekezo kwamba kutokana na tuna vijana wengi hawana ajira, lakini hawa vijana wanafanya 1 2 3 4 kwenye zile hela za halmashauri. Tunaomba tuombe vijana wajiunge kwenye vikundi wakatekeleze miradi ambayo sio kuwanufaisha tu wao vijana wakapata kipato, lakini kwa kufanya ile miradi itaisaidia pia halmashauri au itaisaidia wilaya au mkoa kuweza kupiga hatua kimaendeleo. Kwa hiyo tunaweza tukajenga taifa kwa kutumia wananchi wetu wenyewe kuliko tukakaa leo tuna vijana mamia vijana wako mtaani, tunasubiri serikali kuu ije itangaze tunataka walimu labda 300 500, wakajitokeza watu maelfu kwenda kutafuta kazi. Hawa viongozi wa chini inabidi wa mobilize wale watu wao, wajue na watu vijana vingapi kwenye wilaya yangu na vijana vingapi kwenye halmashauri yangu, na vijana 10,000 haina shida. Kwenye hao 10,000 na watano wamesomea uandishi wa habari na sita wako wamesomea mambo ya magari sijui ufundi, na 10 labda wamesomea kilimo. Chukua wale watu, katafute makampuni yanayofanya hizo kazi, waambie na vijana wangu naomba mwatrain wafanye hata kazi kwa kujitolea tu, wakishapata ule ujuzi mwisho wa siku watajiajiri. Kwa hiyo tulikuwa na hilo jambo ndio jambo letu kubwa sana sisi kama Umoja wa Vijana TLP. Tunataka wananchi au vijana wawezeshe na serikali ili mwisho wa siku wakaweza kuzalisha kwa taifa, lakini mwisho wa siku wakaweza kujipatia kipato. Naomba nimalize hapo hivyo, kama kuna maswali naomba niwakaribisheni. Karibuni sana. Ndugu mwandishi, naona umenipatikia swali ambalo kidogo ni gumu, lakini nitalijibu, haina shida. Umeniambia kwamba naongelea vipi uteuzi wa wakuu wa wilaya ambako mama amejaribu kuchukua sehemu tofauti tofauti ya wakuu wa wilaya. Nashukuru sana, swali lako ni zuri sana. Kwa bahati nzuri sana, baada ya kuwa hizi teuzi zimetoka, mimi nimefuatilia sana mitandao ya kijamii, nimeona comment nyingi zikiendelea sana. Nimeona sawa mama amechukua watu kutoka maeneo mbalimbali. Tumeona amechukua waandishi wa habari, amewamulika, ameenda filamu huko amewamulika, watu wa muziki wamewamulika, lakini pia amechukua na vijana wengine. Lakini wengi wanasema ni upinzani. Hapana, wale wengi walikuwa ni CHADEMA, walihamia baadaye CCM. Kwa almost walikuwa ni watu wa CCM. Kilichotokea sasa hivi na kitu ambacho kimenisikitisha sana, nimekiona kwenye mtandao ya kijamii, kuna vijana wengi naona kama wanalaumu laumu kama wao kwa nini wamechukuliwa watu upande wa pili. Mimi naomba niongee kitu kimoja. Nadhani kitu ambacho hatujakielewa na tatizo letu wa Tanzania tulionao ni majambo moja tu sana. Sisi bado tunafikiria kwamba akichaguliwa mtu anayetoka upande fulani basi tumeharibu. Akati yule mtu ni Mtanzania na hii katiba inamlinda mtu yoyote wa Tanzania. Wale watu walipiga kula, huwezi kujua hata kama sio Chama cha Mapinduzi, labda alimpigia mama, alimpigia baba kula ndo akapita. Kwa hiyo tunachokitaka sisi ndo hichi, na kuja kwa jambo nilikuwa naliongelea sasa hivi. Tuweke utaifa chini, tuweke uchama chini, tuangalie taifa linasemaje. Tuna vijana wengi ambao ni potential. Rais akiona kijana yoyote kama yupo kwenye chama cha upinzani, yuko kwenye taasisi yoyote, yuko hana chama, lakini anaweza akasaidia taifa, wale watu wachukuliwe ili tukaweza kufanya nini? Tukaweza kujenga taifa. Kwa sababu usitake kuniambia kwenye kura alizopata zote Mheshimiwa Rais hayati kwenye mwaka uchaguzi wa mwaka jana, usizani wote walipiga CCM, wanachama ni wachache sana. Zile kura zimetoka wapi? Ina maana kuna watu hawana chama au vyama vingine walimpigia. Kwa mfano sisi ni TLP, viongozi wetu wa chama ngazi ya taifa wote walimpigia. Kwa hiyo tunataka kusema kwamba hii nchi inajengwa na kila mtu, na hii ndio inaturudisha nyuma wa Tanzania. Kama tuna mtu yupo mzuri, yuko sehemu fulani, kwa nini asitumike? Nikutolee mfano mmoja tu, mataifa kama Marekani, Uingereza na Canada. Wao kama wakiona mtu yoyote ana kipaji, achana tu ya utaifa wao, hata kama yuko Afrika, yuko kijiji gani, watamtafuta kwa gharama yoyote ili wakamsaidie kule, watampa hata uraia ili akasaidie taifa. Sisi taifa letu tuna miaka sasa hivi ya 60 ya uhuru nadhani. Bado tuna maendeleo mengi hatujapiga, tunataka miradi ya SGR yaje, bado tuna vitu vingi tunataka watu. Sasa sisi tu wa Tanzania jamani, tulio sisi tunaanza kubaguana kweli. Hili jambo sio zuri sana, na kweli hilo jambo limetusikitisha sana, kwa sababu mama kama walimfuatilia vizuri kwenye hotuba yake, sisi tunajua rais akitoa kauli hata kama hajaiandika inakuwa ina command, ina maana inataka utekelezaji. Alisema atachukua watu kutoka sehemu mbalimbali, vyama hivi na hivi. Na bahati nzuri kwenye uchaguzi wa MDC hajachukua vyama upinzani bado. Aliowachukua ni wale waliokuwa CHADEMA walihamiaga CCM, ina maana walishindwa kwenye kura za maoni ndio amewachukua.
Sasa wao wanawalalamikia kwamba wanatoka upinzani. Ina maana leo mtu akijiunga na chama, kwa hiyo unaanza kumtiti wewe bwana sio wa kwetu. Hiyo jambo halipo, kwa sababu wote kabla mwaka 1992 wote walikuwa CCM. Mfumo wa vyama vingi umeanza mwaka 1992. Ina maana watu wote waliozaliwa chini ya hapo alikuwa kwenye chama fulani, aidha alikuwa hana chama au alikuwa yuko CCM. Kwa maana hiyo hivi vyama vimekuja kutuletea mbadala. Kwa maana hiyo kama serikali ina maoni mengine watu wanakuja hivi, lakini utaifa unabaki pale pale. Mimi nampongeza mama na tunamshauri mama, bado kuna vijana wapo wengi sehemu nyingi kwenye vyama vya siasa pia amulike, viko vingi na vingi wako tayari kutumikia hilo taifa, akawaangalie. Lakini asisahau pia makundi mbalimbali. Kuna makundi ya walemavu, kuna makundi ya albino, kuna makundi mbalimbali sana, watu wote wanaofaa wakatumike kwenye taifa. Kwa hiyo mimi nadhani swali lako nimekujibu kwa mantiki ya hivyo. Kwa hiyo naomba niwashukuru sana kwa kuja. Siku 100. Anashukuru sana mwandishi, umeuliza siku 100 za mama tunazionaje, za mama Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Nadhani ilikuwa ni ajenda tutaifanya kama chama tuone kwa miaka 100 ifaje, lakini kwa sababu umeniuliza nitaomba niseme tu, sisi hadi sasa hivi tumesimama hapa hivi chama cha TLP, hasa mimi nikiongea kama mwenyekiti wa vijana, kwa sisi kama vijana tumejaribu kuona kabisa kabisa mama kwa hii miaka, kwa hii miezi mitatu amejitahidi sana. Leo hii mimi chama changu kilimuunga mkono yeye kwenye nafasi ya urais. Umeelewa? Laiti kama ungekuwa amefanya vibaya nisingekuwa na nguvu hata kuongea hapa jambo lolote kuhusiana na mama. Lakini amefanya vizuri sana. Amejaribu kurudisha, amejitahidi sana kuleta utawala wa sheria huo anaotaka. Umeelewa? Ameangalia kama kesi hazijakaa vizuri. Tumeona kesi nyingi ambazo hazina uhalali. Mama ameshauri kama kuna kesi haina ushahidi wa kutosha zifutwe. Ameenda kwenye watu wafanyabiashara, unaona mama ameenda Kariakoo katembelea, unaona ameona sehemu, ameangalia, amekutana na wafanyabiashara wana changamoto gani, vile vitu vinavyozuia amevitoa watu wafanya biashara. Mama tumeona sasa hivi anafanya anakuza nani diplomasia nchi yetu. Juzi mmeona alikuwa Msumbiji, juzi nani mwezi uliopita kule alienda Kenya. Tunajua kabisa kule kote analeta mashirikiano, na hadi sasa hivi ninavyoongea ushirikiano wetu na Kenya umekuwa ni mshirikiano mzuri sana. Mimi nakumbuka siku mama ameenda Kenya kuhutubia bunge la Kenya, hata vijana wa bodaboda ulikuwa ukienda mtaani wanasikiliza ile speech, kwa sababu tulikuwa tumefika sehemu ambako watu waliona kama sisi jirani zetu tukae vizuri. Kwa hiyo sisi kwenye hii miezi mitatu tunampongeza sana. Tunachotaka kumshauri mama yetu aendelee na msimamo huo huo, asikwamishwe na kitu chochote, aangalie taifa linataka nini. Kama mtu anataka kufanya kitu chochote amekosea, tumsahihishe. Kama kuna jambo lolote limekaa vibaya, mtu aelekezwe. Lakini kwa hii miezi mitatu tunaona mama anaenda vizuri sana na tunaona maono yake. Na kubwa tu ambao nitaka kulisahau, tuliona juzi ameongeza kile kipande cha SGR kule, cha ambacho cha treni ya umeme, ameongeza kipande kingine wakati anaenda kuzindua kule nani Mwanza. Kwa hiyo tunaona mama na maono, ile miradi yote itakuzwa. Na jambo lingine la msingi tumeona pia bado anasema ile kauli mbiu ya kwamba serikali ihamie Dodoma, ameendelea kuitimiza. Mimi ni mkazi wa Dodoma, nimeona hadi leo watu wameshaanza kulipwa wale ambao kuna pita ring road kule. Kuna barabara zinajengwa za mzunguko, watu wameanza kulipwa. Kwa hiyo tunaona ni mtu ambaye anaendeleza maono yaliyokuwa yameachwa na hayati. Miaka hii kwake itakuwa ni mizuri sana, na hii miezi mitatu aliyoifanya ameitendea haki, na tunamshauri aendelee hivyo hivyo, na Mungu amsaidie rais wetu mpendwa. Asante.
Habari njema kutoka Siyuti Link Tanzania. Tumeandaa mradi mkubwa tano kwa Tanzania wenye kipato cha kawaida. Mradi upo Vikindu mjini maarufu Kidubwa Village. Bei ya viwanja vyetu ni shilingi 1,800,000 na utalipa kwa awamu mbili. Mradi upo kilomita 2 kutoka Kilwa Road. Huduma zote za kijamii zinapatikana kama vile maji, umeme, hospitali, shule za serikali, barabara zinapitika, nyumba za ibada zipo karibu, eneo lipo tambarare, hakuna mabonde. Viwanja vipo kwenye mpangilio mzuri kwa mipango miji. Ukubwa wa viwanja ni futi 40 kwa 50. Utapatiwa nyaraka zote za serikali. Atupigie nambari ya simu 0654 77 39 67 au 0687 04 05. Utatupata pia kupitia mitandao ya kijamii kwa jina moja, Siyuti Link Tanzania. Usafiri ni bure kila siku mpaka saiti. Siyuti Link Tanzania, timiza ndoto zako.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.